One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwa mengi kama jinsi zidi kunguruma, na leo kama zari bwana, tumekutana na kapu nzuri ambayo inavutia na ukiangalia tu umependeza. Star Juma na Lilian Queen sasa ni hatari sana, na tumekuta maeneo hapo na wanaremba meza kinoma, na leo tunakuja kupiga nao mastori. Sasa umependeza kinoma, na kama hujasubscribe fanya kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya One Day Yes TV. Nyuma kamera director Sake anazidi kufanya maunyama. Yes, brother, mambo vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Yeah.
Mwambie asemaje?
Tunapambana tu mzee.
Sasa naona umesuka sasa.
Kawaida sana.
Watu wasemaje Lilian Queen kasuka na unasuka inakaje?
Hajasuka.
Amesuka upande mmoja si.
Ah, style tu mimi ndo nimemwambia afanye hivyo mzee.
Ndio mwambie afanye hivyo.
Yeah.
Bwana umesikiwa tena.
Ah, mi kawaida yangu bro, sijaanza leo.
Lilian Queen mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kama kaa.
Mbona poa sister yangu ngai?
Amna, nipo.
Upo kabisa.
Of course.
Sio unatisha sana.
Kawaida yangu.
Hivi nani aliyotoa idea yenyewe kuvaa sare ilikuwaje?
Mimi niseme kapo mbili zikikutana lazima sare iwepo.
Yeah.
Ukiona hivi lazima unajua huyu kapo yake huyu hapa. Au si?
Yes, na tukiangalia sare yenu inaendana na mic yangu sio bwana?
Yeah, of course tumejipata kidogo hapo.
Sio kama mlijua hiyo.
Yeah.
Na labda haya maeneo tuliyokuta hapa labda mnafanya kitu gani sasa?
Ya, haya maeneo tumekuja kutambulisha tarehe za ndoa.
Yes. Tarehe za ndoa.
Kama nilivyoongeaga ndo leo.
Na vipi aliko bado hatujazipata au vipi?
Ya, watu watapata, sema leo ni special kwa sababu ya kuongea mambo kuhusiana na sherehe nini itakuwa lini, kama hiyo.
Yes. Ila aliko vipi zipo au?
Nini?
Aliko zipo vipi?
Zipo wewe, si siku ile zilikuwa zinaandaliwa kwenye kompyuta.
Yes, ziko lakini haujagawa vipi?
Ziko bado.
Bado. Yes. Labda tuende upande wa Lilian Queen. Lilian Queen, kwenye hizo aliko unatarajia kumwalika nani na nani maarufu hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Kiupande wangu mimi sijatarajia, labda hiyo swala tuzungumze, maana tuko hapa ili tuandae mambo baadhi, anatakiwa alikwe nani, msanii gani ambaye kidogo ana umaarufu kambini.
Yes. Na hiyo pesa tunampatia Star Juma tumuulizie. Labda tunge sema baba moto moto ni hatari sana.
Kawaida bro.
Mnatisha sana.
Yeah.
Yes, labda tuzungumzie hilo neno ama hilo swala la kuhusiana na msanii ambao mtamwalika au mtu maarufu hapa kwetu Nyarugusu Camp. Unapendelea kumwalika nani?
Da, mimi bro nisiwe mnafiki. Mimi ni mtu wa watu na mimi naishigi na watu vizuri. Kwa sitobagua. Yoyote yule aliko atapata.
Yaani yeyote yule. Yes, labda unahisi nani ambao utakayempatia aliko yako na asije kabisa?
Da, hakuna.
Hakuna kabisa.
Labda atoe taarifa mapema eti kuna vitu vinambana au anaumwa, labda hivyo.
Yes, unajua kuna watu wengine ukimpatia aliko anajikuta brand nini hataki kuja kwenye sherehe, yes, unajua ni kama nani?
Au watu wapo lakini mimi haijawahi kutokea.
Naona hakika kuna ambaye atakosa kuja kabisa.
Si binadamu bro, siwezi nikawa na uhakika 100%, si unaelewa huu ni mwili.
Yes.
Labda naweza kaumwa siku hiyo ikawa
Labda tuende upande wa Lilian, unaonaje hilo swala? Kwa wale wote ambao mtawalika watakuja au vipi?
Kuja inategemeana, lazima kuna wengine wanachukua gari kwa kweli ukamwalika na yani akakosa kufika kwenye tukio. Kwa hiyo niseme yote tisa.
Yeah.
Changamoto ikimkuta kama atakuja akijisikia aje, akipenda alale. Yote fresh, lakini kwa kukosa kwake tu sababisha wengine nao wakose kwenye tukio.
Yeah.
Haitowezekana kabisa.
Na kuna watu mpaka sasa wanajiuliza mbona Lilian Queen hasemi tarehe, anaongeongea tu hatujasikia au mwezi au vipi?
Mi niseme tu ni visuni hapa. Tunaliwasha tarehe mtajua. Kaeni tu tayari.
Yes, kuna watu washazoea sana kusikia visuni visuni za waelewe mpaka sasa. Star Juma, tunaambiaje kuhusu hilo neno?
Wao wataelewa tu kwa sababu hapa hatufanyi mambo ya kuiga.
Yeah.
Na hatufanyi mambo ya kitoto, sisi ni watu wazima, tunafanya kitu cha utu uzima. Kwa wasubiri, sisi tuko hapa, tutaongea kila kitu wazi na watajua.
Yes, na kuna comment fulani iliwahi kuzungumzia kuhusu kapo yenu kuwa Lilian Queen mwanamke wa watu wote. Unachukuliaje hiyo?
No, ni kama vile nilivyoongea. Mimi Star Juma ni mtu wa watu. Ni kama hivyo naweza sema eti Lilian Queen ni mtu wa watu, na kwa iko hivyo.
Cha mtu uliwa na mtu bro.
Yeah.
Ni hatari sana.
Of course.
Yes, na kuna mtu fulani alinongoneza jana sisi sijui Lilian Queen muona na Frank sio sijui na kaje. Ni ukweli, kuna ukweli hapo vipi?
Mimi niseme huo ni utopolo. Na maana mimi maji yakimwagika yamemwagika, ukiokota jau bro.
Yes, najua hiyo maana umeongelea hapo kwenye interview ya nyuma kidogo, ila leo naona mambo ni mazuri. Labda gharama ya chakula yote ambayo mliogharamia kwa siku ya leo inachukua shilingi ngapi Star Juma?
Kwanza nicheke bro, unajua hapa tuko sehemu tofauti sana na maomo, unaelewa?
Yes.
So ni kwamba hapa kuna hela imeondoka, lakini sio nyingi sana, siwezi nikaweka public kwa sababu unaelewa haya ni mambo yanaomba hekima bro.
Hauwezi kuweka public. Si mbona tumeshazoea vitu vya msanii ama mtu yoyote ambaye ana jina waga anaweka kila kitu public. Labda naona unaficha, twende upande wa Lilian Queen. Piece of milioni 90 ni hatari sana sister yangu. Unasemaje? Tibia tasiri kidogo.
Mimi niseme kwanza kwa yani ukitizama tu unajua kama hapa umegharamika shilingi ngapi. Kwa kama hujui jitafute tu.
Yeah.
Nimemaliza.
Ajitafute anayeangalia au mimi sasa ndio sijakupata.
Yoyote ule anaangalia, najua tu comment zitashuka pale, sijui hamna amegharamia shilingi ngapi. Si buku sasa wewe nayo.
Yeah.
Imeisha.
Kumbe ni hatari sana. Star Juma alikuwa katata kutuambia hata gharama, ise unatisha kaka.
Bro, unajua hapo kumeenda hela ndefu sana.
Yeah.
Kwa ile kuongea watu, unaelewa watu hatupendani sana.
Yes.
Nikiongea hapa ni milioni 10 utasikia eti wanaanza kuhesabu. Mbona pale kuna Pepsi, pale kuna nini? Utasikia eti ni 5,000 na kumbe mimi nimeongea kwa sababu kitu ambacho mimi nimegharamia.
Yes, na hapa kwetu Nyarugusu Camp kuna harusi ambayo ishawahi kuvuma sana, harusi ya Nyagomani na Dogo Zuu. So hatujui kama harusi yenu itakuja kupindua ikaweka historia zaidi ya ile, vipi na kaje.
Ile haikuwa harusi bro. Ile ilikuwa kiki ya harusi. Hii hapa ni harusi really. Tofautisha hivyo vitu.
Yes, kwa hiyo ni hatari sana. Naona zungumziaje hilo kuhusiana na hiyo kiki ya hiyo harusi yao, sijui harusi sijui kiki Lilian Queen.
Mimi niseme hatupo, yani tuseme kawaida yangu mimi nilipo. Siwezi kukumbuka mambo yaliyopita. Kwa sababu tuko hapo unatuongeleza masuala sijui ya nyago nini sasa. Unakuwa kama unanichafua bro.
Yeah. Then unajua kwenye vitu vya wasanii au watu ambao wanajulikana, watu ambao wana jina, ukifanya kitu fulani inabidi uvunje brand ya kitu ambacho umekikuta ndo. Cause nikaona acha niingize kitu hichi kama kimekwaza, so tuachane nayo. Kwa hiyo inakaaje hiyo masuala ya misosi nini, mmegharamia vizuri, naona mmepiga pamba. Na nani aliyotoa wazo ambao mje huku ama maeneo ya kujificha machimboni huko Star Juma?
Bro, mimi ningehitaji kuongea kitu kimoja.
Yeah.
Mke wangu ni brandi, mimi mwenyewe ni brandi.
Yes.
Kwa tumekutana watu ambao wana akili.
Yeah.
Kwa tukikaa chini tunakuwa tunawaza vitu vya kufanya vile vya tofauti na watu wengine.
Yes.
Kwa hadi tupate plani ya kuja huku ni kwa sababu tunaenda na muda, tunafanya vitu vya tofauti. Hapa kamili ushawahi kuona nani kutangaza ndoa afu akaja akafanya vitu kama na hivi?
Sio, unatisha sana.
Ehe, kwa tumefanya hivi kwa sababu ya kutofautisha.
Yeah. Sina pia ulizungumzia kwa kambini hatujawahi kuona wala na tutegemee kuona kweli. Yes. Na pia una wake wanne au sio bwana? Na hatujawahi kuona hata unakuja kuwafanyia hivi na kuaje kaka?
Da, kauli yangu ishasikika hapo.
Yeah.
Tunafanya vitu kwa muda, yani tunaenda nini na kwa muda.
Yaani ule ulikuwa bado muda wao hujafikia au sio? Si. Na ile ni tena upande wako ulikuwa na wapenzi wengi, wachumba wengi. Mbona hatujawahi kuona hata hii kwa mchumba wako mmoja sister, tuambie.
Mimi niseme hapa ni mmoja wapo ambaye ameonyesha kitu cha tofauti kama hivi.
Yeah.
Kozi niseme ana akili kuliko wao.
Yes.
Ndio kama hivyo.
Kumbe ni hatari sana. Labda tulikuwa tamani utuibie hata kasiri kadogo kuhusiana na harusi. Hiyo harusi itachukua gharama ya shilingi ngapi?
Hiyo hapo ikiwa ndogo ni milioni 50.
Milioni 50.
Yeah.
Sio, unatisha sana.
Kama kawaida bro, sisi tuna watu mambele.
Yeah. Labda milioni 50 sasa na kwa hapo kwetu Nyarugusu Camp hapa kwetu Kigoma Checheni ni vigumu sana kumiliki hizo hela.
Ni vigumu lakini watu wanazo.
Yeah. Labda ningependa kuuliza wanajishughulisha na kazi gani nje na kazi yako ya muziki?
Mimi sina kazi nyingine tofauti na music bro.
Sasa. Kwa kazi ya music ndo nakuingizia hela mpaka afanye ndo ya milioni 50 au sio?
Yeah, kwa sababu nina watu bro. Genge na genge.
Au umechangia ni tuambie Lilian Queen.
Amna hapo kagaramika yeye, mimi sijahusika kabisa.
Yaani hata kitu kabisa.
Yaani mimi nipo kama sipo na yani nazoom mazingira tu, tunasaidiana mawazo nini moja mtatu, ila kuhusu swala la pesa
Yes, Lilian Queen, sasa tungetamani tuibie siri kidogo kuhusiana na mambo ya mali mali. Ashatoa mali au vipi na kaje?
Ha. Kuhusu mali, yani hivi soon tu mtarajie jambo cause faida ya macho kujionea. Mimi siwezi nikaongea hapa wakati hatutaki kuweka kwanza kitu public. Tunataka iwe vup.
Mbona ghafla utajua wewe sasa, sio shida zetu.
Kumbe ni hatari kwa mnaandaa na mipango ya ndoa, mipango ya kutoa mali. Posa vipi?
Kila kitu nafikiri kipo tayari, ila sema muulize jibaba hapa mchumba au vipi?
Sana muuliza na wewe ndo unajua wewe, unajua hata nificha ndio maana nikakuuliza wewe wazi.
Muulize, maana mimi nikiongea naleta ajabu upande mwingine.
Yes, au tuambie sasa vipi masuala ya posa kaka?
Hiyo hapo tuseme hivi suni vitamalizika na tunaelewa tena mambo ya posa sio ya kuweka public, ni mambo ya familia.
Yeah.
Yeah.
Yes, kwa posa hivi suni, ndoa hivi suni, kwa yote kwa wakati mmoja kaka.
Posa hayo nimesema ni mambo ya familia.
Yeah.
Lakini mambo ya kutangaza tarehe ya ndoa nini vitu vitaongeleka hapa.
Yes. Labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi kufanya hivi, kuweka kama kapari kadogo hivi, kapari kanywa wawili, ni kitu gani ambacho kimekushawishi kufanya hivyo?
Ni upendo Wa mke wangu ndio umenifanya nifanye hivi kabisa, yani sidangani.
Upendo. Yes, ndio ambao umefanya mpaka sasa hivi umefika hapa, mnaweka hivyo, mna enjoy.
Yeah.
Sio labda naona mnapendana sana, mtaishia kwa watoto wangapi Lilian Queen?
Kuhusu watoto gadi ndo anajua we.
Yeye ndo anajua.
Pabaya.
Lakini inabidi kwa wenyewe mkae mpange au mshapanga vipi?
Yeah, si tunaelewa, ila nikwambie tu ndio business. Hatujafikia huko.
Just kuachana na mind your business. Unajua kuna level fulani watu ambao wanapendana, wana kasi moja, wanajadili sijui tutazaa fulani, na labda nyie upande wenu ndio maana nimeulizia swali kama na
Mimi niseme nikizani nitazaa tu yani marai mapacha wa 6.
Ese unatisha sana.
Maliza kabisa.
Labda blaza, una pendekezo gani kuongezea hapo kwa hilo neno mapacha ya 6?
Kila kitu kinaenda na ndoto.
Yeah.
Mtu anakuwa na vitu vyake, anakuwa amevipangilia kama mimi. Na mimi nina haja sana ya kupata mapacha.
Yes.
Kama ndoto yake ni ya kunizalia mimi hivyo, fresh, sina comment.
Yes, of course, labda tuje kwenye upande wa pari yenu ya watu wawili. Tukishamaliza hapa ama tukimaliza hii pari ya siku ya leo, mnajiandaa kufanya kitu gani kikubwa zaidi ya hichi after ndoa, yani kabla mjafanya ndoa?
Ya, sisi tukishamaliza hapa kitu ambacho kinafuata ni kwenda kanisani kwanza.
Kanisani kwanza.
Kwenda kanisani kwanza kutangaza vitu pale, tunaelewa sisi ni tunafanya mambo ya sanaa lakini tunamjua Mungu.
Yeah.
Lazima twende pale tupate hata baraka za mapasta nini.
Yes.
Inakuwa ya.
Wewe nakaa hivi. Sasa bwana ni hatari sana kama unavyoona Star Juma maaba moto moto. Sasa tujue mtaishi wapi maana wengi walianza kama nyie, mnasemaje kaka?
Sisi ni gadi tu.
Yeah.
Gadi anatuona.
Ni hatari sana. Sina japo nyinyi mnaanza hivyo na Lilian Queen ilikuwa hivyo sana, walipendana wakapostiana, so hatujua alisha wapi na hatujui hata na hii yenu itakuwa mwisho itakuwa mwaka gani au mwezi gani.
Hii hapa bro, kama nilivyoongea, sisi tunavaa vitu vya kitofauti. Sisi tunaenda na muda.
Yeah.
Kwa unajua ukisema eti tunaweza tukachana kwa muda gani nini inakuwa so fresh. Sisi kwanza tunapendana. Hapa mpaka tupate watoto, kama ndio upendo utaenda naisha mdogo mdogo fresh. Lakini si bado ni wa kudumu.
Yes, lakini nakuwa una hakika mkipata watoto upendo utaisha ama vipi?
Mimi niseme itakuwa ni mpango wa gadi, atakuwa shabless, mimi nani nipinge? Ndio kama.
Kumbe ni hatari sana.
Yeah.
Kwa hiyo namaanisha mkishazaa watoto ama ikitokea mnazaa watoto upendo ukapunguka, utaoa mwanamke mwingine au vipi?
Hapana, siwezi yani.
Hawezi.
Kwa sababu nimefika bro.
Aise, ni ukweli kabisa.
Of course.
Yaani wanaaminia kabisa upendo kisha yeye achukue mwingine.
Achukui kabisa.
Labda una uhakika gani wa kuamini kuwa Star Juma anakupenda kindaki kindaki au vipi?
Mimi namwamini sana tu cause kunichiti kidogo jau, maana wewe just imagine tukua 4 cause mwingine watano wa nini? Ndo ashafika hapa hatoki.
Na hapo umefika kwa mama la mama piece of milioni 90. Aise, ni hatari sana. Labda ningetamani kuwaonesha au mashabiki waone wenyewe, maana kuna watu mpaka sasa hawajaamini, maana imepostiwa clip ya kwanza hawajaamini, clip ya pili kwa siku ya leo. Labda una kiashirio gani ama una kitu gani cha kuonesha mashabiki na watazamaji kuwa mpo kwenye love?
Sisi tupo real bro, hatufanyi kitu cha kufake life.
Yeah. Yeah.
Yeah, so wewe unataka kwanza nini ili watu waamini?
Yeah, just mimi siwezi nikasema nataka hichi. Nyie ndo ambao mnapendana. Kama naweza nikachagua kitu fulani ikatokea nyie hamjakifurahia na hicho kitu ikawa jako, nyie wenyewe ndo mtachagua tunataka tufanye hichi ili watu waamini. Hapa hapa kwenye screen za One Day Yes.
Oh, so ni kwamba upendo Sio kwamba hapa tukibusiana eti nimpige kisi ndio itaonekana nampenda, nifanye nini? No, sio hivyo bro, sisi tunajua wenyewe. Tunapendana. Kwa tupo hapa kuonesha watu kama tunapendana, lakini sio ile ya kusema vitendo, no, inakuwa haikai.
Make sense also.
Hapo itakuwa ishakuwa shooting sasa ya makisi.
Kumbe ni hatari sana.
Yeah.
Nashukuru sana kuwapata nafasi kama aina, tulikuwa napiga mastori sana na Lilian Queen pamoja na Star Juma. Naona ni hatari sana, mambo moto moto kama unavyoona nyuma kamera director Sake. Asante sana watazamaji wa One Day Yes TV, ulikuwa nami mwanzo mpaka sasa. DJ Prince nazidi kufanya makeke na hapa nimefika kileleni ambao nyinyi mnatamani kufika, na leo nitapita kileleni bwana, hatari sana.
One Day Yes TV Online. Sisi